Karibu. Karibu. Sasa hivi mama.
Salama kwema.
Kwema mpya.
Safi, karibu.
Karibu, karibu kaka. Mgeni wetu huyu mume wangu.
Marhaba. Ah, sawa.
Haya.
Karibu bwana.
Haya, twende karibu.
Karibu sana ndugu yangu. Haya.
Haya, mgeni wetu huyu baba.
Haya haya mama. Haya.
Wazito. Sasa mbona uingii ndani?
Ndani kwa nini tena?
Hivi Wazito una akili timamu wewe? Yaani nimepita hapa na mwanaume, nimeingia naye ndani, nimekaa najua utakuja hata kuangalia mke wangu kaja na mgeni hivi na hivi. Umekaa hapa umetulia. Hivi Zito, yule mwanaume tumekaa jinsia mbili tofauti, angenibaka mule ndani?
Kubakwa si utakuwa umetaka wewe? Kwa sababu
Nimetaka mimi vipi? Kwa nini wewe unionee wivu mimi Zito? Yaani mimi napita hapa na mwanaume sio vinakujaje?
sasa wivu na kubakwa vinakujaje?
Mimi napitaje na mwanaume hapa naingia naye ndani, nimekaa naye ndani muda mrefu afu hauingii ndani.
Mke wangu, hebu nisikilize.
Ina maana wewe unionee wivu mimi kwa nini?
Hebu ngoja. Hebu subiri kwanza basi, subiri kwanza. Huo ujinga unaofanya utakuja kukuponza. Kwa sababu mimi nawaza watoto watasomaje, watoto watavaa nini, watoto watakula nini, tutajengaje, tutafanyaje maendeleo. Bado eti ni chukua upumbavu mwingine tena niuweke kichwani humo humo. Wewe ni mke wangu, nimekuoa, tumependana, ndio maana mpaka leo tumezaa, tuko hapa. Kwa hivyo vitu vingine unavyovitaka hivyo hivyo, wewe jua tu kabisa kwa wakati huu sio mahala pake. Yaani tokea kipindi hicho tunatafutana mpaka leo bado tuendelee na ujinga.
Wewe kelele wewe. Ina maana wewe mwanaume mzima umekaa hapo unashindwa kunionea wivu mimi mwanamke wako? Hivyo una akili timamu wewe? Usiponionea wivu wewe mimi anionea wivu nani?
Kwani wivu unaliwa?
Mimi nahitaji na wivu unaliwa nini?
Huo wivu unaliwa?
Kwa nini usinionea wivu? Wewe Zito unipendi mimi?
Ah.
Zito unipendi?
Sasa wivu, mawivu wivu hayo ndio yanasababisha matatizo.
Sio wivu, unatakiwa uonyeshe upendo kwangu mimi nikipita na mwanaume uje unipige.
Wapi? Kukupenda na kupenda, wivu unahusikaje sasa? Yaani upendo na wivu vinahusikaje?
Yaani wewe usiponionea wivu ina maana unipendi, natakiwa wewe unionee mimi wivu. Wewe Zito unipendi kabisa mimi mpaka naingia na mwanaume.
Sasa wewe.
Zito unipendi.
Ah, bana. Mwambie.
Zito mimi unipendi, mimi naingia mpaka na mwanaume ndani utakunifuata kunipiga na vibao, kuniuliza mke wangu huyo nani?
Ah.
Wewe unamjua yule, unamjua?
Hayo mapenzi yao bana. Wewe ndio umesema mgeni wako au? Si umesema mgeni.
Sasa mgeni wangu unamjua?
Wewe unamjua, wewe unamjua umjui?
Wewe hebu njoo, njoo. Njoo hebu.
Wewe unamjua umjui?
Asante kaka, nashukuru. Naye batu kakangu hamna shida hizi tunamaliza ndani.
Wewe huyu unamjua umjui?
Asante.
Sasa sijala hata chochote humu ndani.
Hamna kaka, usijali, baadaye nitakupigia simu uje nitaandaa chakula nitakusaidia.
Kama unavyonipigiaga basi.
Kwani wewe unamjua umjui?
Wewe.
Ah, wewe unamjua umjui? Huyu unamjua umjui?
Mimi simjui.
Sasa umjui, sio umemwita Edu na umekuja naye, umenitambulisha.
Sasa mimi nimekuja naye ili tu mume wangu mimi umuone yule mwanaume unifuate hata ndani uniulize mke wangu huyu nani, nikwambie mimi simjui.
Wewe peleka uje, hebu andaa chakula hapo, mimi nataka kula.
Wewe una matatizo baba. Wewe mpumbavu, usiponiona wewe hapa nione wewe nani?
Hawezi. Wewe huwezi bwana.